Inazungumzia udikteta kwa shirikisho.
Mm.
Kama unakumbuka ile barua iliyotoka baada ya kusaini mkataba na GSM, watoka na barua ambayo ilikuwa inawazuia wadau na wapiga marufuku kutozungumzia, kutokutaka kujua kilichopo kwenye mkataba.
Mm. Mm. Mm.
Atakaye subutu kuuliza tu atachukuliwa hatua.
Mm. Mm.
Lakini siku chache baadaye GSM wakatoa barua ya kusitisha mkataba ule ule, kuterminate ule mkataba.
Mm. Mm.
Kwa baada ya pale ndo iliandikwa article ambayo ilikuwa inazungumzia kwamba shirikisho kwa kulifaa ile barua ya mwanzoni ambayo walikuwa wanapiga watu biti kuto ku question chochote kile kwamba ni wao na mdhamini ndio waliingia mkataba, sio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakutakiwi mtu yote ku question wala kuuliza chochote.
Mm.
Kwa ndo na yale yakuja kutokea baadaye ndio ikawa inazungumzia kwamba shirikisho ile ni mali ya umma, sio jambo la mtu binafsi.
Mm.
Ilikuwa inazungumzia ile article inazungumzia kwamba shirikisho sio kama nyumba ya kupanga.
Ile article yako ilikuwa inazungumza. Mm.
Umeelewa? Kwamba baba mwenye nyumba ndiye anaweza akaamua kwamba leo humu ndani hamna kupika nyama, si ndio?
Mm.
Au TV mwisho saa 3, kwa sababu ni nyumba yake, wewe umepanga.
Au natoa masaa mawili kuchota maji, baada hapo nafunga bomba.
Natoa masaa baada hapo nafunga bomba.
Mhm.
Kwa minajili, kwa namna walivyokuwa wameandika ilikuwa ni kama vile wao ni kama ni tabia ya baba mwenye nyumba.
Mm.
Kwa ndio kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa kwamba wawe flexible, waruhusu wadau kama kuna maoni watoe, kwa sababu lengo ni moja na wao ni chombo cha umma kile, sio chombo cha mtu binafsi, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ile hali ya udikteta ndio ilikuwa inazungumziwa pale.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu inaandikwa ni kweli na ndio kweli, kwa sababu ni maoni na ni nchi ya Tanzania, watu wako huru kutoa maoni as long as hauvunji sheria, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini kwa mujibu wa vipengele vyao ambavyo vinaonekana kwamba ukitoa maoni unakwenda kinyume, unafungiwa, it's okay. Umeelewa?
Mm. Lakini kuna hatua ukifungua siku la kukata rufaa na nini?
Sawa, ndio. Sasa hiyo ni ya baadaye.
Mm.
Tunazungumzia kwa hapa kwa sasa hivi, lakini sometimes kama ni huru, ndio unaweza kuwa umefungiwa kumbe ndio umepata uhuru.
Kwa hapa sasa hivi. Ah, inaweza ikawa unahisi umefungiwa kumbe ndio umepata.
Kumbe ndio unapata uhuru kwa sababu sitakuwa huru kuongea.
Mm.
Hakuna limitation tena.
Au haupo chini ya hivyo vifungu.
Sipo chini hivyo vifungu tena.
Una cha kupoteza basi.
Sina cha kupoteza. Kwa hiyo nitakuwa huru kuzungumza, nitakuwa huru kukosoa pale inapobidi, ili mradi kutokuvunja sheria.
Okay. Mm. Kwa hiyo unahisi kwamba umekuwa huru sasa hivi.
Yani sasa mimi siafungiwa, ndio kwanza nimekuwa huru. Yani mimi nilikuwa kifungo cha miaka 5, sasa hivi nimekuwa huru.
Bwana, vitu vigumu. Lakini watu wengi walijua, walikuwa wanatafsiri kwamba eti kifungo chako hata kwenye shughuli zako za tasnia ya watu walikuwa hawajaelewa nafikiri.
Ile nakwambia Wamalo. Wewe unajua sasa za mpira jinsi zilivyo, si ndio?
Najua.
Wewe unaelewa, si ndio?
Mm.
Na watu wengi bahati mbaya nafikiri walivyoipokea wao hawakuielewa. Wao walifikiri labda nime sitaki kufanya tena.
Mm.
Kwanza hata baada ya kulipost ile taarifa ya TFF, walivyoona kuna story nyingine postiwa kwenye page, wakafikiri ni kinyume tena, umefungiwa hutaki kupost kwenye page.
Mm. Mm.
Umeelewa? Umeelewa?
Mm.
Nimefungiwa kuwa kiongozi wa DRFA.
Mm.
Nimefungiwa kuwa kiongozi wa UFA, sitakuwa kiongozi wa UFA, sitakuwa kiongozi wa DRFA, sitakuwakilisha mkoa kwenye mkutano mkuu wa TFF.
Mm. Mm.
Kwa hiyo miaka mingapi? 5, si ndio?
Mitano.
Lakini naamini baada ya miaka 5 kuisha utakuwa uchaguzi mwingine ushafanyika.
Mm.
Na ndio maana nakwambia, you know hizi football politics wote ndio tunaziishi hizi hizi, si ndio?
Mm.
Miaka 5 inayokuja katikati kuna miaka kutakuwa na mchakato wa uchaguzi unafanyika hapo katikati, sio?
Mm. Mm.
Then mwisho kumomba Mungu tu,
Kuendelea kuomba uhai.
kuendelea kuomba uhai.
Okay.
Yeah.
Alafu mambo anaweza kuja mtu akafuta tu. Wangapi wameshafutiwa?
Sasa katokea mtu mwingine akasema tunaanza upya.
Hapa tunaanza upya, wale wote waliofungiwa maisha nani warudi tufanye kazi.
Maisha mengine yanaendelea.
Eh.
Okay, hii ni Sports.